Bill Nas, namzungumzia Bill Nas ambaye anafanya vizuri sana na ngoma yake ya Tagi Ubavu ambayo sasa hivi ina trending kinoma noma. Bill Nas amekuwa akiachia ngoma ambazo mara nyingi sana zinaendelea kuweka headline mtaani. Utaikumbuka Chafu Pose. Yes, lakini Bill Nas leo ni siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday to you Bill Nas, lakini happy birthday kutokea hapa 5 Trending ya Bongo5. Mimi naitwa Lati Latty. Mastaa wengi sana wamemuishi Bill Nas happy birthday katika mitandao yao ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia bila kusahau Snapchat. Lakini moja ya vitu ambavyo vimeonekana vikiwa tofauti ni baada ya mwanadada Nandy kuamua kumuishi happy birthday Bill Nas na kutumia picha akiwa amemkalia hivi, ambayo inasemekana walikiwa studio. Lakini tunashangaa mpaka hivi sasa hakuna ngoma yoyote imetoka kati ya Bill Nas na Nandy. Vipi, bado iko studio inatengenezwa, zinamixiwa mixiwa zile vitu? Yes, tukaona ngoja tumute kutokana na hiyo picha. Lakini pia tumeona dakika kadhaa mtu mzima Moni the Central Zone kutokea Moko kaamua kuja na kutusanua. Ah, jamani, aje kaposti picha Nandy akiwa na Bill Nas, lakini Nandy amemlalia kifuani Bill Nas na kuambia happy birthday mtu mzima Bill Nas. Hivi picha hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unahisi kuna kitu gani? Kuna collab kati ya Nandy na Bill Nas inakuja? Na vipi itakuwa ni zile tagi ubavu tagi ubavu ama itakuwa one day one day? Eh? Hiyo ni 5 Trending ya Bongo5. Mimi naitwa Lati Latty. Tuambie kuhusiana na picha hiyo ulivyoiona kwamba Bill Nas na Nandy kuna collab ama ndo collaborate kati ya hao watu wawili ambao mara nyingi wamekuwa wakiambiwa wako katika mahusiano ya kimapenzi, lakini wawili wamekuwa wakikana kwamba hawapo katika mahusiano ya kimapenzi bali ni washikaji tu. Na vipi kuhusiana na hiyo picha ambayo imepigwa wakiwa studio, tena kwenye pozi mbili tofauti? Huenda kuna picha zingine zinakuja. Stay tuned for update kupitia 5 Trending ya Bongo5, lakini pia endelea kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com. Happy birthday to Bill Nas, tagi ubavu.